Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Naitwa Gift MSuya, mkuu wa wilaya ya Uyui Tabora, na mimi leo napenda nizungumze na mwanamke wa Afrika, lakini ninapenda pia nizungumzie changamoto mbalimbali ambazo mwanamke anaweza akakutana nazo pindi anapoanza safari yake ya kwenda katika majukumu ya kiuongozi. Kipekee kabisa napenda niseme mwanamke wa Afrika ni mwanamke ambaye amekuwa mwanamke ambaye anapitia changamoto nyingi sana tangu utoto wake, lakini mpaka anapofikia umri wake wa utu uzima. Ninapozungumza hivyo namaanisha nini? Kwamba hata ukiangalia mifumo ya mwanamke katika swala la elimu tangu anapoanza utoto, elimu ya msingi mpaka anapokuja kumaliza elimu ya chuo kikuu, imekuwa ikisongwa na changamoto mbalimbali kwa sababu ya tabia za mila na desturi ya Kiafrika ambayo imekuwa wakati wote inamkandamiza mtoto wa kike. Mimi mwenyewe kimsingi naweza kutolea mfano wakati wa ukuaji wangu, kuna mambo ambayo nimeyapitia katika kupata maisha, lakini mambo hayo mara nyingi yamekuwa yanawakumba wasichana wengi na wengi wamekuwa wanakata tamaa njiani bila kufikia malengo yao. Usipokuwa na moyo thabiti wa kuweza kupambana na kujiwekea malengo na kuhakikisha kwamba malengo yale unayafikia, ni rahisi sana kukata tamaa. Sasa maisha ya mwanamke wa Afrika kwa kweli yamekuwa hayaendi vizuri. Ukitolea mfano, kwa mfano katika swala la uongozi, mara nyingi mwanamke anaonekana kwamba amekosa sifa za kuongoza wengine. Pia kuna baadhi ya dini zinaweza kuelekeza, kuna baadhi ya jamii zinaweza kufikiri kwamba mwanamke hawezi kuongoza jamii. Lakini tunaona katika nchi yetu sasa fikra hizo zimeanza kubadilika. Lakini na hii ni kutokana na viongozi wetu kuona sasa nafasi ya mwanamke, lakini uwezo wa mwanamke katika kuitumikia jamii na kuiongoza nchi. Sasa nitoe tu rai kwa wanawake kwamba unapokuwa una malengo yako katika maisha, kama unataka kuja kuwa kiongozi ama unataka kuja kuwa mama bora wa familia, basi ni vyema kuhakikisha unapambana na changamoto zote zilizokuzunguka na kuweza kufikia malengo ambayo umejiwekea. Lakini nikitolea mfano kwa eneo ambalo ninaloliongoza, asilimia kubwa ya wanawake wamekuwa wakitumika kama njia mojawapo ya uchumi wa familia, lakini pia uchumi wa jamii. Kwa sababu ukiangalia mwanamke ndiye anaamka asubuhi na watoto, anakwenda kushinda mashambani, wanalima, wanazalisha chakula kwa ajili ya familia, lakini baba yeye kazi yake anakuja wakati wa mavuno na kuweza kuchukua kile kilichozalishwa na kwenda kutafuta masoko kuuza na hatimaye kujihudumia mahitaji yake. Kwa hiyo tunaona kabisa mwanamke bado hajapata ule mwanga wa kuweza kupewa support. Lakini niseme uwezo mwanamke alionao. Mwanamke ana uwezo mkubwa sana. Na sisi kwa sababu tumeumbiwa ubongo ambao unaweza kutekeleza jukumu zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Na hii imetusaidia pia hata tunapoaminiwa katika majukumu ya kitaifa ama ya kiserikali kwa ngazi yoyote ile, mwanamke kuweza kufanya vizuri kuliko hata mwanaume. Napenda sasa nitoe rai kwamba mwanamke apewe nafasi. Mwanamke ana uwezo. Na mimi niseme mimi ni mwanamke jembe.